Sana mpenzi mtazamaji wa Kanjibai wa Buza, na leo kama kawaida na uko sambamba nami mtangazaji wako Bwana Kanjibai ama Abaikado, tukiwa sambamba kabisa mwanzo hadi mwisho katika kipindi chetu cha Kumbe ni Simple, na leo tunakwenda kujifunza namna ya kuupload video yako kupitia chaneli yako ya YouTube kwa kutumia simu. Hivyo ungana nami mwanzo mpaka hadi mwisho, ni zoezi la fasta kabisa, na kama ulikupitwa na video za nyuma basi rudi nyuma kidogo katika video nimefundisha namna ya kutengeneza YouTube channel kupitia simu yako, nimefundisha jinsi ya kutengeneza email, kutengeneza logo, lakini leo basi tunakwenda kujifunza namna ya kuupload video yako. Lakini pia before kuupload video yako hakikisha umeshoot video vizuri kabisa kwa quality mzuri, aidha umetumia kamera au umetumia simu ambayo ina quality mzuri. Lakini pia kama unaweza ukatumia stendi, lakini pia kama unaweza ukatumia ukaiweka tu simu yako nzuri katika sehemu nzuri, basi ukashuti kwa utulivu mzuri na ukaiedit vizuri, basi hatua inayofuata ni kwenda ku-upload video yako. Kwa hiyo zoezi linalofuata ni kuingia katika nanili yetu ya YouTube. Chingia katika nanili yetu ya YouTube. Kumbuka chaneli yetu ndio hii hapa, ambayo chaneli yetu tulifungua juzi kati, ambayo inaitwa Magona. Lakini zoezi hili la kwenda kuupload video yetu unatakiwa tuingie hapa. Hapa ndipo wanapo upload video hapa kwenye hichi kieneo cha chini hapa. Sorry, meingiliana kidogo. Kwa unatakiwa uminye hii plus hapa chini. Hii plus ukishaiminya, kuna maneno kama hapo, kuna create as a short, kuna upload video. Basi cha kufanya tunakwenda kwenye hii hapa upload video. Tukishaingia kwenye upload video tunaminya, and then kuna video kama hizo tulizoziona hapo, video ya dakika 12 hii hapo. Tunachagua video yetu ambayo tumetoka kuishuti muda si mrefu, tunachagua video yetu. Kisha hapo baada ya kuchagua video yetu, hapa chini hapa wameandika create title. Hapa kwenye maneno hapa wameandika create title. Tunachotakiwa kufanya, unaandika title ya video yako inahusiana na kitu gani. Kwa mfano tabia nne za kisaikolojia ambazo hazibadiliki kwa binadamu. Kisha hapo zoezi linalofuata ni kwenda kuminya done. Hapa chini walipoandika add description, mara nyingi watu wanapenda kuandika maelezo mafupi ambayo video yako huwa inahusiana na kitu gani. Kwa mfano tukiandika labda video yetu inahusiana na masuala ya tabia nne, yani una summarize kwa maneno ili mpenzi mtazamaji pale pindi atakapoangalia video yako aweze kupata elimu na aweze kupata kuelewa namna kwa wale ambao wanaweza kusoma hawasikii, basi nao inawasaidia. Tabia nne za kisaikolojia ambazo haziwezi kubadilika katika mfumo wa mwanadamu. Kisha hapo unakuja labda naandika sanguini. Tabia ya pili naandika labda melankolini. Ya tatu tunaandika labda koleriki. Alafu ya nne tunaandika phlegmatic. Hizo ndo tabia nne, and then kisha unaweza ukazielezea. Lakini pia before ya hapo unachotakiwa kufanya ni kuandika suggestion labda ya hashtag ambayo masomo. Either baada ya masomo unaweza ukaandika saikolojia, na pia unaweza ukaandika mafunzo. Sawa. Hizi baada ya ukiandika hashtag masomo, ukiandika hashtag saikolojia, ukiandika hashtag mafunzo, hii inasaidia pale ambapo kuna channel ambazo zinahusiana na masomo, basi mtu yoyote akiingia YouTube akitafuta masomo yoyote, basi video yako nayo inakuwa miongoni mwa listi za video za masomo. Akiandika saikolojia au akiandika mafunzo, usisahau kuweka alama ya reli ili iwe rahisi. Kisha hapo tunaminya neno, tunarudi kwenye mstari wetu huu hapa, na tunakuwa tushaandika, tunarudi. Tukisharudi hapo walipoandika public hapa kwenye public, yani video yako unairuhusu kwamba iwe private, iwe labda private, pengine labda iwe private au iwe hivi au iwe hivi. Lakini kama unataka kuangalia jamii nzima, basi tutaweka hapa kupitia public. Hapa ndo jamii nzima wanaangalia. Kwa video yetu hii tutakwenda kuiangalia kuminyapi hapa kwenye ile neno la public. Kisha hapo, kishamaliza hapo, tunaenda hapa, tunarudi, and then unaweza kaandika video yako location wapi ulipo iuploadia. Lakini pia hii hapa tukija kwenye listi, hii ni listi ya video zako ambazo utakazokuja kuziweka baadaye kupitia YouTube. Unaweza ukaenda hapa kwenye hichi kimshale cha nini cha alama ya jumlisha, kisha hapo una done au unaenda hapa add video, hapo imekataa. Kwa ukishamaliza hapo unakwenda moja direct kabisa walipoandika nini, walipoandika next, unaminya next yako. Hapa haya maneno hapa umeandika yes it's for made for the kids, lakini pia haya chini yake hapa yameandikwa kwa ajili ya mambo mengine pengine, ambayo hii ambayo haifai kwa ajili ya wale ambao sio watoto, hawaruhusiwi kuangalia video, lakini kwa wale ambao ni watoto unaangalia. Lakini kama wote wanaweza kuangalia, hutaki kuminya popote, unaacha hivyo hivyo, kisha unaminya hapa walipoandika upload video. Sawa. Baada ya muda unaacha video yako, au unaweza ukaenda kwenye simu yako ukaishusha kabisa huku ili kuweza kuangalia video yako inafanyaje, ina upload kama tunavyoona inavyofanyaje, inavyo upload. Kwa hiyo baada ya 100% ikifika, video yako itakuwa ita upload, and then tutaingia sasa kurasa ya pili, video ikiupload tujue video inakuwaje. Tusubiri basi video yetu ikiwa inajiupload. Kama unavyoona mpenzi mtazamaji, video yetu hapa ndo tunaona inajiupload na tunaona asilimia za MB zinazokwenda hapo. Basi ikifika 100% ama MB zikifika ambazo ni 201, basi video yetu itakuwa imejiupload, and then nitakuja kuonyesha ikishajiupload inakuwaje mpenzi mtazamaji, na jinsi gani ya kushare na jinsi gani ya kuchukua linki. Tutakwenda kufundishana na njia gani ili utakazozitumia kupitia YouTube yako channel iweze kupata subscribers wengi na iweze kupata viewers wengi. Ni njia gani ambazo unaweza ukazitumia na ni kitu gani ambacho ukitumia ili uweze kuboost channel yako iweze kuwa mbali, na vitu gani uvitumie zaidi kupitia channel yako iweze kuwa bora kama channel nyingine. Asante sana, ulikuwa nami Bwana Abaikado aka Kanjibai Wabuza. Basi kila kitu utakwenda kukipata hapa hapa kupitia channel yetu ya Kanjibai. Make sure una subscribe na kubofya alama ya kengele ili uwe wa kwanza kutazama video zetu. Asante, usisahau kushare kwa watu wengine waweze kupata nafasi ya kujifunza vitu kama hivi. Asante sana, chao.